Tumeomba Mungu na tumebariki mkoa wetu. Ikikupendeza na ukitaka kufanikiwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, 2025 uwe mwaka wa tofauti, njoo usherehekee na sisi mwaka mpya Arusha. Ndio mkoa pekee ulioombewa hadharani na sirini, na tumetamka kila aina ya baraka, na nimewaambia Watanzania wote kokote kule waliko waje kula sikukuu Arusha. Tutakuwa na siku tatu za mwaka ambazo hazijawahi kutokea. Na katika hizo siku tatu, ukiwa kwenye mkoa wowote ule, unataka kutoka Kigoma kuja Arusha, unataka kutoka Mbeya, unataka kutoka Mwanza, Dar es Salaam, wewe mwambie tu mwenye gereji ya kwamba nimealikwa na Makonda, atafanya check up ya gari yako bure, ili ukija uje salama barabarani na ufike usherekee na sisi. Naomba kutumia fursa hii pia kuwataarifu wale ambao hawajalipia vyumba vyao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wanafanya booking lakini wanachelewa kulipia vyumba. Ikifika tarehe 20 hujalipia chumba, hakutakuwa na chumba hapa Arusha. Kwa nini? Kwa sababu tunao wageni wengi sana. Sisi tunaweza kuwa tunaongea maneno watu wanafikiri tunatania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunataka hela. Tunataka pesa. Arusha hawana siasa, hawataki siasa, wanataka pesa mfukoni. Wananchi wanataka kujishughulisha kupata pesa, na wamegundua serikali yao ya Daktari Samia inavyowapenda kuchochea sekta hii ya utalii na kufanya wageni kuwa wengi. Kwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi watu wanawaza namna ya kuingia pesa. Hivi tulivyoona tu TAKUKURU wamekuja hapa, sisi tunaamini kabisa kwamba wanafanya kazi nyingine, lakini mwisho wa siku wanatuachia hela. Pamoja na ukali wao unaoona huu, lakini watatuachia pesa sisi wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ninaomba tu kutumia hadhara hii kukuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikikupendeza ujumuike na sisi mwaka mpya angalau katika mkoa wetu wa Arusha, na tunakuhakikishia maombi utakayoyapata hapa na baraka utakazoondoka nazo, hakika 2025 utakuwa mwaka wa baraka kwako na kwa Mheshimiwa Rais wetu pia.